Unajua nini baby? Mi kuna vitu vingi navikosa kwake na ndio maana simpendi, kwa sababu kama hii garden love unaiona, ye hana. Afu mboni kama una njaa. Tumbo naona halina kitu ile.
Ni kweli, ndio maana sina tamudi.
Sasa kwa nini hujasema muda wote? Wewe hujui mimi nipo kwa sababu yako.
Kweli.
Mimi nipo kwa ajili yako bwana. Ah. Milasha! Milasha! Hebu njoo. Mimi nipo kwa ajili yako mume wangu. Mimi sitaki mimi. Hebu nenda kamtengenezee mayai shemeji yako. Ajala na njaa huyu. Aka katakuwa kanakutaka.
Lakini hawezi kunipata. Maana mimi niko na yeye.
Kwanza kwa kipi?
Kikweli mimi siwezi nikakuacha.
Wow, mume wangu.
Vipi mke wangu?
Poa.
Mbona umelala vipi? Unaumwa? Unaumwa?
Mahaba.
Hamna.
Ah.
Siumwi.
Bosi, nipo getini.
Sijisikii tu vizuri lakini siumwi.
Pole sana, pole sana.
Nashangaa unaniuliza wima kwa nini? Kwa kwanza.
Usijali, usiogope. Ni sehemu salama kabisa. Tumeshafika. Usiogope.
Karibuni.
Tumeshafika, mtu mwenyewe ndio huyu.
Karibuni. Karibu.
Karibu.
Kaa chini.
Shikamoo mganga.
Kaa chini. Karibu.
Asante.
Ndio.
Kama nilivyokueleza, matatizo yangu na mume wangu mimi yaliisha kabisa.
Ndio.
Kwa sasa hivi anaenda sawa kabisa kama nilivyokuwa nataka. Nimeona nimlete na rafiki yangu ili uweze kumsaidia.
Nitamsaidia. Karibu.
Asante. Kama ulivyosikia mganga, nina matatizo na kama alivyokueleza nahitaji unisaidie.
Ndio. Ndio. Nitakusaidia mama. Nitakusaidia. Toa kiasi cha pesa chote ulichokuwa nacho. Nitakusaidia.
Usiogope rafiki yangu, toa. Usiogope, toa. Sasa nataka kusaidiwa rafiki yangu.
Hiyo hapo tayari.
Ongeza pesa mama. Nitakusaidia.
Shingapi?
Weka kiasi chote ulichokuwa nacho kwenye begi.
Tayari.
Sawa, nitakusaidia. Nitakupa dawa. Sawa.
Ndiyo.
Nitakupa dawa. Dawa hii. Sawa. Utaenda kumwekea kwenye chai.
Sawa.
Sawa.
Jitahidi hii dawa hainywe.
Kwa nimchemshie kwenye chai au nikishachemsha chai ndo naiweka hii?
Hii unachemsha kwenye chai. Sawa?
Sawa.
Jitahidi hii dawa hainywe.
Sawa.
Akisha kunywa utakuwa umeshamaliza mchezo. Sawa?
Sawa mganga.
Sawa.
Sawa, nitashukuru endapo itanisaidia na nakuahidi nitakupatia kiasi chochote unachokihitaji kama mambo yangu yataenda sawa. Kama zawadi.
Sawa. Sawa, itakusaidia. Sawa.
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 Unajiona mwenyewe umefika, eti kamkange mayai. Hivi wewe unajisikiaje unapokaa unatembea na mke wa rafiki yako ambaye amekusaidia? Ulikuja unanuka vumbi tu hapa, alafu leo hii unajiona umefika, unajitanua tu mwenyewe.
Hivi wewe unanitaka?
Yaani mimi nikutake wewe kwa kipi hasa ulichokuwa nacho?
Hebu nisikilize. Au unataka nimwache dada yako niwe na wewe eti?
Alafu usiseme umwache dadangu. Wewe ni mmewe, huna haki ya kusema hivyo. Wewe ni kikaragosi tu ambaye umetolewa huko, unakuja hapa unaanza kuharibu ndoa za watu. Huna hata shukurani.
Hebu nisikilize. Wewe ni sana beki tatu tu. Kazi yako ni kutupikia chakula, kuoshaosha vyombo. Wote tunakula. Kwa masuala ya kuingilia mapenzi na mahusiano ya mimi na dada yako, wapi na wapi? Fanya kilichokuleta humu ndani. Sio, unielewa?
Hebu nisikilize. Wewe endelea kujitanua unavyoweza, lakini ukiendelea na huu mtindo nitalitungua ili jipu.
Ila dada yako ndo kadata.
Anachelewa. Nilijua umeniingiza.
Zuia hiyo.
Sasa unanipa kidogo. Wewe hela imetolewa 75,000 yote alafu unanipa 20,000.
Zuia hiyo, shika. Tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuwasiliana.
Ongezee bwana, umempunja hela ndogo.
Zuia hiyo, sawa? Baki nayo hiyo, sawa?
Wewe vipi?
Tutaendelea kuwasiliana, baki nayo hiyo, sawa?
Poa, wewe jifanye mjanja.
Mimi nitakupigia.
Haina shida.
Unajua bwana mjomba, kama tulivyoongea, mimi nahitaji nikusaidie, lakini siwezi kukusaidia ukiwa katika hali hii. Wewe hapo unajiona uko safi kwa sasa hivi, lakini wewe ukilewa unakuwa sio mtu. Nahitaji uache pombe ili niweze nikutafutie kazi mjini, uje ufanye kazi mjini. Mjomba, hivi wewe unavyofikiria kwa maisha yao dilini, unafundisha nini hawa kama binti kama huyu? Eh? Unaelewa hapo unavyojiona sasa hivi, unajiona uko safi, lakini ukilewa wewe sio mtu. Sawa bwana mjomba, mimi ninachohitaji uache pombe ili niweze kukusaidia uje mjini ufanye kazi.
Mjomba, kwa hapo nimekusikia. Nimekuelewa mjomba. Hii swala la pombe hilo ni la kusogeza pembeni, la kufikirika. Achana nalo. Mimi nimekusikia mjomba.
Sasa mimi nataka wewe uache kweli, sio swala la kufikirika. Ndio la kufikirika au sio la kufikirika, mimi nahitaji uache pombe. Huyu bwana mwenye shamba nashukuru tumeshapatana kila kitu. Kwa hiyo nahitaji trip nyingine nitakayokuja huku kuja kulipia pesa, nahitaji mimi na wewe turudi mjini. Na hata huyu nitamtafutia shule nyingine mjini, sio asome huku kijijini, kwa sababu Hawezi kuendelea huku kijijini, hana cha kujifunza. Kwa hiyo nataka aje mjini.
Mjomba, kwa hilo mimi nikupongeze.
Asante sana.
Sawa.
Yaani nafurahi. Lakini mjomba, pombe mimi nishaacha. Pombe naachana nazo. Sawa mjomba?
Uache kweli bwana mjomba.
Ah, mjomba, nishakusikia. Nimekusikia mjomba. Pombe mimi
Ah? Basi sawa. Bye.
hamna shida. Sawa.
Sofa lenyewe sofa mpaka sofa zito.
Sofa limekuwa zito, tatizo nini?
Basi fanya mafleketele maswala ya nani hayo. Oh my God.
Na kidebe nani chako kifua chako kizuri. Mm.
Sasa najua mimi nizaliwa Uarabuni, maana ndio hivyo.
Na hii tai basi ivue,
We, ita ya ulisi. Ya ulisi, ya haivuliwi.
haivuliwi.
Ya ulisi.
Eh.
Oh my God. Nasikia mwili wote.
Naona
Kama umepigwa na shoti.
shoti. Mbona unachungulia chungulia?
Kuna walinzi huko nimewaajiri, sio naweza kufika hapa wakaniharibia starehe. Unajua mimi ndo mwenye nyumba yote. Mimi ndo mmiliki. Organization. Mimi ndo nilianzisha muda sana. Lakini mimi ndo boss wa ile nani. So,
Ukweli?
Upwiru organization. Sasa fanya basi. Naona mfanyakazi ashafika tayari.
Wewe Gateman, yeye unataka kupasulia kichupa humu ndani ya nyumba ya bosi wako, si ndio?
Please. Unasemaje?
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Hivi, yaani umekosa mademu wote. Umeomba mpaka ulete uchafu wako humu ndani, si ndio?
Yaani wewe kusema nani hivi wewe unaiona hii piskali? Yaani hata kama ungekuwa ni wewe ungechukua hii. Mtoto anavutia, mtoto ana kipini.
Unaenda kutafuta mifupa iliyoshindwa na fisi, na hata humu ndani kuna mtoto mkali. Sio unachukua yule mtoto.
Kabisa. Yaani mimi wa kunishauri nitoke na yule nyamkomo. Anyway, achana naye. Hivi unamuonaje huyu mtoto? Mtoto piskali. Alafu naomba unisikilize kwa makini, sawa? Naona jipu limeanza kuiva, linahitaji kutumbuliwa.
Wewe. Hebu nisikilize. Nje.
Tulia. Nikuonesha kama mimi ndio boss wa hii nyumba. Unasemaje?
Ausikii? Toka.
Wewe, mimi ndio boss, tulia. Naomba nisikilize kwa makini sana. Hivi unataka siri zako nizitoe nimwambie boss? Naona umeanza kupata dharau na kiburi. Hey, ongea tu kweli. Tulia mama.
Usijali, kaa. Wewe kaa, usijali, jisikie uko nyumbani. Mrembo, mrembo.
Fiskali sio mrembo tu.
Fiskali, fiskali.
Yes. Sasa naomba unisikilize kwa makini.
Unajua kuchagua.
Nataka, najua una hela. Sawa. Au basi. Nenda kule getini. Sasa utabaki hapa tu, utabaki hapa. Sisi tunaondoka maana ishakuwa jau tena. Mlinzi ushaingia huku ndani. Mlinzi wa getini umefuata ndani nini huku ndani? Ngoja niondoke naye tu getini.
Sawa bosi.
Mama simama. Mama mwenyewe huyu hata hajui mambo ya Tanga. Sijui kazaliwa wapi. Naona nini? Mimi na upwilo. Basi. Kwa tukutane baadaye. Na kitu nataka nikwambie.
Twende mama.
Sasa
Vipi kwani?
hatuziani mimi na wewe.
Tena. Mimi huyu ni bosi wake. Hizi hela nilimwekeza.
Alinielekeza.
Hatari sana. Sasa bibi, mbona haraka haraka unataka ukanichune nini?
Amna tuwai.
Sasa hivi ndo unajifanya una mabaki sana.
Sasa na wewe ukawekeweke.
Kaka. Kama kateni ya Mungu.
Sawa sawa.
Ngoja katoe buyu. Tena.
Vipi bibi, mbona umeshika kiuno? Shida nini?
Getman amenifurahisha. Ameweka katuni mwenyewe afu zinamtisha. Ndio baby.
Ni wewe. Asante bwana. Niambie.
Sisi tumekuwa ni zaidi ya urafiki. Sasa siwezi kuona kuna mambo ambayo hayako sawa afu mimi nikakalia kimya. Na kuona rafiki yangu kipindi hicho umekuwa kawaida sana, yaani umekuwa mnyonge. Sio shida ni nini?
Niko rafiki yangu, siko sawa. Na kuna mtu ninahisi anatembea na mke wangu.
Vipi, umeshamfahamu? Kwa sababu hili swala sio nzuri kabisa.
Usio na haraka rafiki yangu. Huyo mtu muda si mrefu nitamkamata. Nahisi kichwa kiko sawa. Nipo ndani. Nakusikiliza. Mimi na mambo mengi ya kufanya.
Baraka, mtoto tumboni anakuwa na siku zinazidi kwenda, na sioni ukinihudumia kwa chochote kile. Mbona unanifanyia hivi?
Hivi bado unawaza kuwa hii mimba mimi ni ya kwangu? Mimi mimba sihusiki nayo. Na nashuhudia vijana wengi sana wakibambikizwa mimba ambazo sio za kwao. Sasa mimi sihusiki na hii mimba. Wewe unaniambia mimi mimba hii inanusu nini mimi? Tafuta mwanaume mwingine wa kumpa hiyo mimba, ila si mimi.
Baraka, mimi sio mtoto mdogo nikosee. Wewe ndo baba wa mtoto huyu.
Mimba hii sio ya kwangu mimi, mtafute baba wa hiyo mimba, sio mimi.
Baraka, usinifanyie hivyo Baraka. Vero? Vero? Abe. Hebu niletee maji ya kunywa.
Asante mwanangu. Mama, hivi kwa nini nakuuliza kila siku swali langu hutaki kunijibu? Kila siku nakuuliza babangu yuko wapi, lakini hutaki kunijibu.
Mwanangu, ipo siku nitakuja kujibu swali lako. Sawa?
Mimi nataka nijue babangu ni nani.
Toka bwana, makelele kila siku.
Nataka unieleze haya madawa ni ya nini?
Hapana, nimechoka mimi.
Umechoka kitu gani?
We.
Yaani madawa, kwa nini unatumia madawa ya kuzuia ujauzito pasipo kunishirikisha mimi?
Labda nikueleweshe. Kila kitu kinakwenda na mipango. Sio wakati wangu wa kubeba ujauzito wala kupata mtoto. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa wewe upo hapa kimaslahi zaidi.
Sina maana hiyo. Ila kama utakuwa umenielewa, nielewe. Namaanisha kwamba ni muda wa kutafuta maisha na sio kubeba beba tu watoto, kubeba beba tu ujauzito. Maisha yangu hayajakaa sawa. Bado natafuta maisha. Nikishayapata nitabeba ujauzito. Shida iko wapi?
Kwa hiyo wewe ndio mwanamke, yaani wewe ndio na sauti humu ndani, si ndio? Kuliko mimi.
Labda sijui nikuongelee kwa lugha gani ili unielewe, kwa sababu nimeongea Kiswahili fasaha kabisa. Labda nielekeze kilugha cha kwenu nikuongelee, labda unaweza ukanielewa.
Wewe inabidi nikupeleke hospitali kwenda kuangalia kabisa, kwa sababu unaonekana kabisa madawa yamesha kuharibu kabisa hapa kizazi.
Mimi sio wewe. Mimi naona labda wewe ndo ungeenda hospitali kupima. Inawezekana ukawa huna mbegu za kumpa ujauzito mwanamke na sio mimi.
Ah. Sawa.
Dada, kulikoni? Kuna tatizo?
Tatizo ndio lipo, tatizo hujui kama kuna tatizo hapo.
Sijui, natamani nimekuuliza dada.
Hivi ni wewe mdogo wangu mimi ninayekufahamu wa kutoa siri zangu mimi kumwambia shemeji yako?
Dada, huyo mume wako mimi sijamwambia chochote. Alafu hivi kweli unaona unachokifanya kuko sahihi? Dada, wewe hapo umeolewa, unashindwa kutulia kweli kwenye ndoa yako? Wewe kutoka na rafiki wa, yaani rafiki wa shemeji yangu mimi kweli?
Ha? Inaonyesha wazi umekuwa. Yaani wewe ukanifundishe mimi namna ya kuishi na mume, si ndio? Hivi wewe ungekuwa umekuwa, si ungekuwa ushakuwa na mji wako saizi, ungeolewa ungekuwa kwako.
Dada, mimi sio kwamba nakufundisha. Yaani hicho unachokifanya wewe sio sahihi. Yaani unachokifanya sio sahihi kabisa. Hapo umeolewa dada.
Sasa naomba unielewe kitu kimoja. Kwanza hujui huyo rafiki yake mimi ananipa kitu gani au napata nini? Hiyo moja. Pili, naomba unielewe kitu kimoja. Kwa chochote kitakachofanyika hapa, ole wako uinue mdomo wako kumweleza tena. Nikija nikisikia patakushinda hapa. Sio, unanielewa? Patakushinda, patakurudisha nyumbani.
Dada, kama kurudi kijijini mimi niko tayari. Lakini kama utaendelea na hiyo tabia yako, mimi nitampigia kaka simu, nitamueleza kila kitu.
Unasemaje? Yaani utampigia kaka kumweleza mambo yanaendelea huko? Vizuri. Sikiliza nikwambie. Hiyo usije ukajaribu hata siku moja. Usije ukajaribu. Kwa chochote kitakachofanyika, ukiinua simu kumweleza kaka, si unasema uogope kuondoka, uogope kurudi kijijini.
Utarudi, lakini hautarudi hivyo kama unavyodhania. Nadhani umenielewa na naomba uyashikilie haya. Ukija ukisubutu kumweleza kaka juu ya haya yanayoendelea, pata kushinda.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
ule mpango wa shamba umeshakamilika. Na hapa nasubiria benki waniingizie pesa nikadraw tuweze kwenda kulipia mashamba.
Sawa, ni jambo zuri kwa sababu unajua pesa kama pesa. Pesa unapoipata, yani ni mara ngapi nikueleze unielewe? Nilishakwambia usinipigie simu wala kunitumia message. Nikiwa karibu na mume wangu, sasa angalia. Umenipigia simu, nipo na mume wangu. Unatafuta nini? Au unataka mimi nionekaneje? Nilikwambia nikiwa karibu na mume wangu usinipigie simu.
Cutie, unajua kama nishanogewa. Kwa hiyo kukaa mbali na wewe muda mimi siwezi. Nashindwa kuvumilia. Alafu mimi kwani ningejuaje kama uko na mume wako?
Lakini ujue au usijue, mimi ndo nilikwambia usinipigie simu wala kunitumia message. Mimi nitakapokuwa huru mwenyewe nitakutafuta. Sasa angalia.
Basi asija akawa mengi sana. Tufanye basi yameisha. Eh?
Unanikera bwana.
Acha basi.
Utakuja kukutwa bure. Kuwa makini.
Sawa.
Vero mama. Nini shida? Mbona umesusa chakula umekuja kukaa huku nje? Una shida gani mwanangu?
Hivi mama, unachofanya unadhani ni sahihi?
Vero mwanangu, natamani unielewe ninachokiongea. Eh? Ipo siku utamwona babako.
Mama, kumbuka mimi natakiwa nilelewe na wazazi wangu wote wawili. Wenzangu wamekuwa wakija shule na wazazi wao. Kila siku umekuwa ukija wewe peke yako. Afadhali hata babangu angekuwa amekufa, ungeenda hata kunionyesha kaburi lake. Nafsi yangu ingefurahi hata kidogo.
Vero mama, usiseme maneno magumu kiasi hicho mwanangu. Nisikilize mwanangu. Sawa, babako yuko mbali. Na siku nikipata namba yake ya simu nitampigia, utaenda kumuona. Sawa mwanangu? Sawa. Basi twende ukale. Si unajua mimi siwezi kula peke yangu. Twende mtoto wangu.
Chatani, kuna jambo nataka nikwambie. Unajua Baraka anakupenda sana, ndio maana anakutoa huko akuleta hapa. Unachokwamba kuwa mbali sana na mkewe, sababu mkewe na wewe mkiwa na mahusiano, Na akija akifahamu kwa makosa makubwa sana, na pia kwa msaada wote haupo. Kuwa makini na hilo.
Da, yaani unajua masikio yangu ni mabovu. Sijakusikia vizuri, umesema?
Nikwambie hivi kwamba uwe mbali na mke wa Baraka.
Sawa sawa. Ila wewe ni mshauri mzuri sana. Ungependeza ukaenda kuomba kazi ya Angaza. Ungefanikiwa sana.
Acha kuwa na maneno ya kujigamba sana. Anakuwa katika himaya ya mtu. Kuwa makini. Mimi yangu ni hayo.
Asante.
Neila rafiki yangu, mtoto wangu ananisumbua sana kuhusu baba yake. Kila siku kimekuwa ni kilio cha kutaka kujua baba yake ni nani, na mimi kiukweli siwezi kabisa kumwambia baba yake ni nani.
Kwa nini Maya? Kwa nini usimwambie mtoto ukweli? Kumbuka yule anazidi kukua, umri unazidi kwenda. Mwambie ukweli, najua atakuelewa tu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mwambie ukweli, najua atakuelewa tu.
Neila, nahofia mwanangu akimjua baba yake ataondoka kwenye maisha yangu.
Maya, Maya, hakuna cha kuhofia. Mwambie, ni bora kumwambia ukweli tu. Atakuletea matatizo baadaye. Unataka asikie maneno kwa majirani? Cha kufanya, mwite mwanao, mwambie. Nadhani atakuelewa tu.
Sawa, nimekuelewa.
Fanya hivyo bana.
Shemeji, rafiki yangu amelalamikia sana kuhusu wewe kwamba unamdharau, umheshimu, kuna tabia tabia ambapo kwamba unavifanya sio vizuri kwa upande wake. Anakupa pesa unatumia vibaya. Sasa paka nashindwa kuelewa kwa nini unafanya hivyo. Anakuwa mwenzako anakupenda sana sana tena sana. Vizuri ubadilike.
Umemaliza?
Ndio namaliza.
Hivi wewe unaonipa ushauri mimi, wewe ni kama nani na una mamlaka gani serikalini? Hivi unashindwa kufanya mambo yako na kupanga maisha yako yaende vipi, unakuja kunishauri mimi kuhusu ndoa yangu? Sikiliza nikwambie, fanya maisha yako. Maisha yangu mimi huwezi kunishauri hata siku hii moja. Angalia maisha yako yanaendaje. Ingekuwa wewe unajua mazuri, yule mwanamke wako yule ulikuwa nao ungempangilia maisha yake. Sio kuja kunishauri mimi juu ya ndoa yangu. Inakuhusu nini wewe?
Hata kama sijaoa shemeji, lakini vitu unavyomfanyia Baraka sio vizuri, ni vibovu.
Hivi utamshauri nini mtu aliyeoa ikiwa wewe ni msela? Unajua mimi na mume wangu tunaishi vipi? Si ndio? Wewe umeoa? Urafiki wewe na mtu aliyeoa unatoka wapi? Jua kwamba umenifuata nyumbani kwangu hapa, sijui unalijua. Nitakudhalilisha wewe.
Lakini shemeji, utanikumbuka.
Umekuwa baba wa taifa.
Sio baba taifa tu, utanikumbuka.
Kwenda zako wewe. Utanikumbuka, wewe umekuwa baba wa taifa. Una wazimu nini? Anajitia sijui chawa wa mume wangu, sijui kunguni wa mume wangu. Mbona yaani aelewe.
Taarifa ndio hiyo rafiki yangu. Uliyemwamini amekutapeli. Anashirikiana na waganga matapeli. Si uliupuuzia ushauri wangu? Cha kukushauri tu, tulia na ndoa yako, tulia na mme wako, achana na masuala ya waganga, hayawezi kukufikisha popote.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Huyu ndo kunifanyia hivi mimi? Na kwa nini? Yaani msaada wote nimemsaidia. Leo kuja kunitapeli mimi? Kama kweli fadhili mbuzi utakunywa mchuzi kuliko binadamu tambulia mauzi tu kama haya.
Unajua mpenzi wangu, namuonea huruma sana rafiki yangu Baraka.
Amefanya nini?
Yaani mkewe amebadilika sana, anamdharau, anampa pesa anatumia vibaya, hata sijui nini kimempata.
Kama kweli anafanya hayo mambo anakosea. Akumbuke yule ni mumewe. Hapo ameshakuwa mtu mzima, kwa nini afanya hivyo?
Mimi kwamba Baraka anampenda sana mkewe, yaani anampenda sana.
Lakini bibi, nikwambie kitu.
Mm.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Mm.
Kuna mtu ananisumbua sana kwenye simu yangu. Yaani ananipigia kila wakati, ananitumia message kila wakati. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, tubadilishane simu. Ili mradi hata akinipigia au anakupata wewe wote, utapokea utajua majibu gani nakupa. Maana mimi sitaki atuharibie.
Ah, musi usijali. Kwa hiyo nitakupa simu na wewe ya kwangu. Sasa
Ah.
na wewe kwamba utafika mbali sana. I love you.
Wao rafiki yangu. Top.
Urafiki na mimi umeanzia wapi? Hivi wewe wakunitapeli mimi wewe? Kabisa kunionyesha waganga wa kitapeli.
Kukutapeli tena? Nimekutapeli nini sasa? Umeniambia nikutafutie mganga, nimekutafutia. Haya, nimekutapeli vipi?
Sikiliza nikwambie, habari zako ninazo. Shida mnilie hela zangu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie.
Sasa nimekutapeli mimi au kakutapeli huyo mganga uliyempelekea pesa?
Kumbe wewe unajua kwamba yule sio mganga. Kwa nini ulinipeleka? Si mmepanga?
Mimi sijakutapeli, na kama kukutapeli, kakutapeli huyo mganga uliyempelekea hizo pesa.
Sasa kama wewe yule mganga ulinitafutia, mbona ulivyonipeleka pale sijaona mabadiliko yoyote? Hivi unajua sijaona mabadiliko yoyote?
Mimi sijakutapeli, na kama kukutapeli, amekutapeli huyo mganga, sio mimi.
Hatupo kwenye malumbano wala nini. Ninachokwambia kiustaarabu tu, nakupa siku hizi 3, pesa yangu hiyo imerudi. Kinyume cha hapo utaniona mbaya. Wewe kama unajifanya tapeli, mimi nitakuonyesha matapeli wapoje. Siku 3 pesa yangu hiyo imerudi. Sina muda wa kupoteza. Nimewaita hapa. Kuna mission moja nataka mnifanyie. Nina uhakika kwenye masuala ya mission ndogo ndogo hizi mko vizuri na nawaaminia. Kuna jambo nataka mkafanye pale nyumbani, jambo hatari sana. Na kuhusu picha ya huyo mhusika nitawapatia.
Hapo cha msingi nadhani uzingatie kwanza advance yetu, alafu ndo kazi itafanyika.
Kuhusu advance, hilo halina shaka. Mimi ninapotaka kazi iende vizuri.
Yaani mipango yote sasa hivi iko hivi. Yaani mipango yote sasa hivi iko hivi. Na muda sio mrefu unaenda kumiliki kasri huko. Wewe amini kwamba ninachokiongea na maanisha. Mipango yote iko hivi. Chezea mimi. Lakini habari ndio. Habari njema inakuja kwako.
Mtoto kidogo kama tumekuja hapo. Mtatukoma, mnasikia? Hiyo
Hapa ndio kimya sawa.
Siri toke sawa. Unasikia?
Mimi mtoto wa kiume sawa kanda dadadeki. Unaita mambo meusi hapa. Mimi kwanza mimi unakimbia unaogopa ogopa nini nini? Nini? Mimi kwani
Wewe unasemaje?
Unaleta masiara. Unaleta masiara.
Simama.
Unaleta masiara.
Hapana.
Unajua sisi tuko serious, hakuna utani hapa.
Wacha
Sawa.
usiku wako mwenyewe hao unasikia?
Sawa. Sisi tuko serious hapa, tuje kuchekesha.
Wewe. Ukianza na mara ya pili, takutoa meno hapa. Sogea.
Huyu anaitwa
Nyuka juu. Nyuka juu. Wewe. Wewe mtu akiwa chini. Tulia. Wewe mtu akiwa. Ukileta masiasa pia kutoa meno, sawa? Unasikia? Sisi sio kuna masiasa, sawa?
Ya. Hatuna masiara sisi.
Unasema wewe? Wewe nini? Eh?
Mtoto wa kike mimi.
Vunja.
Hii kazi ya ulinzi ishanishinda, yaani kulinda bila bunduki. Mi mtoto wa kiume lazima mkae. Good morning. Naona uko kwenye kede mtani aliingia kwanza. Jana umefika hapa wakapaki watu wana mapanga, wana mabunduki, watu wakubwa. Wakapaki hapo nje na nini vifaru, wengine wana mabunduki yale makubwa yale yanakuwaga nayo Lambo yale.
Wanawe wao wakapaki hapo nje. Akaja hadi Alpaslan, tunamjua yule. Akaja na yeye hapo nje. Sisi nikajiuliza wale wamefuata nini? Umeona? Akaja mmoja bwana mbavu mkubwa ameenda hewani. Akaniuliza, wewe nani besi yako hivyo? Umeona? Lakini getini wakanikuta lamu nimetulia namna hii, nikawachula, nikamwambia tulieni. Wamefika pale wakaniuliza bosi wako yuko wapi? Nikamwambia bosi hayupo, bosi ndo mimi. Wakaniambia wewe ndo bosi? Ndio. Je, unaita nini? Niko kando, niko kando, wakakaa. Walipokaa wametulia. Akatokea mmoja sasa akanipiga kofi. Kidogo nikapoteza poteza kama kumbukumbu. Wakaja wakaingia ndani, wakakutana na Mirasha. Nikamuuliza bosi yuko wapi? Basi ndo akatoka wakaondoka, lakini bila mimi. Walikuwa wanahamisha hii nyumba. Yaani walikuwa wameifuata nyumba. Bosi. Taarifa ndo hizo.
Kwa hiyo hadithi yako inatufundisha nini?
Akiwa hadithi. Yaani hiyo ni kweli. Yaani hiyo ni exactly. Yes. Hiyo ni kweli kabisa bosi. Sema umepata mlinzi. Yaani kwa mlinzi mimi ni mlinzi. Nimesomea huko mbele mbele mangumi ngumi. Kwa hiyo kwenye masuala ya kukaa kanisa kanisa ya watu uko vizuri. Ukisikia komando mimi ndo komando.
Sasa hilo lambo hilo, ngoja wawekee mizigo yao watakayokuja kuifuata huko.
Toba.
Wewe si lambo, lambo si fuko hilo.
Lakini basi mimi
Kama una habari nyingine mpya nipe.
bali mpya si ndio hiyo ilikuwa basi. Mimi sasa siku akija mimi si watanitoa roho yangu. Basi fanya mpango aje hata maaskari wawili wakae hapo getini. Mimi basi mimi kufa mimi sitaki. Mimi nakwambia tu kweli.
Nenda kaendelee na shughuli zako.
Lakini ndio hivyo utafute hata wanajeshi wawili basi. Maana kunitoe roho mimi. Yaani kwa hili lililotokea lazima kutakuwa na jambo tu. Yaani hiyo ni lazima. Nyumba zangu tena mna bahati ndani ya hii nyumba. Mimi kama mlinzi nimepambana, nimepiga samasuti nikawakili pale, wakatulia. Yaani hapa lazima,
Ni kweli lazima kutakuwa kuna kitu hapa.
yaani lazima.
Lazima kutakuwa kuna kitu.
Umeleta?
Unajua nini? Pengine unaweza ukawa ni mpango wa dadangu.
Hamna, kwa dada hapana. Hapa kutakuwa na kitu. Yaani lazima kuwe na kitu tu, yaani lazima kuwe na kitu. Mimi nakwambia.
Hebu sikia.
Hapa
Rudi getini. Rudi getini afu uanze kuropoka ropoka.
natoka nino.
Getini.
Wewe Mirasha, naomba uniambie kitu kimoja. Hivi alioleta hawa majambazi hapa nyumbani ni nani?
Dada, mimi sielewi.
Uelewi? Sasa kama uelewi, ulikuwa unamthibitishia vipi Kikoti kwamba mimi nitakuwa nimeleta hawa majambazi?
Dada, mimi sijamwambia Kikoti kama wewe ndio umewaleta.
Nimesikia mwenyewe kwa masikio yangu. Wewe ukimthibitishia Kikoti kwamba mimi ndo nimeleta majambazi, una uhakika huo? Una ushahidi kwamba mimi ndo nimewaleta? Eh? Kwa nini wewe? Una ushahidi huo? Eh? Una ushahidi huo? Nakuuliza. Eh? Kwa nini? Nitakuumiza.
Lakini naona unachofanya sicho dada, naona unachofanya sicho.
Unafanyaje? Kwa hiyo unathibitisha kabisa kwamba ndio uliowaleta hawa majambazi, si ndio? Eh? Eh? Kwa hiyo mimi kukuleta hapa imekuwa tatizo, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Unaondoka kwenu. Siwezi kukaa na nyoka wa kijani kama wewe. Unaondoka kwenu. Mshenzi nini wewe?
Mazingira kama haya bosi, haya kule upepo upepo nini, haya ndio yanayotakiwa.
Ndio,
Yaani sina hata haja ya kwenda Marekani.
Bwana Kikoti, nina mpango wa kuongeza mshahara. Ndio, ndio.
Hata nyumba nailinda vizuri.
Nimependa sana kazi yako.
Yes.
Yeah. Kabisa, na bila kusahau bwana shemeji, na mpango wa kufungulia supermarket yako.
Yes.
Uwe na sehemu ya kuingiza kipato wewe kama wewe.
Yes.
Kweli Shem?
Yeah, nawe uwe na sehemu ya kuingiza kipato wewe kama wewe.
Yaani nitafurahi Shem.
Yeah.
Ndo hao hao waliokuwa nakutafuta bosi.
Nataka uniambie nani aliyekutuma uje kwangu? Sema nakwambia. Utaki kusema eh? Sasa hivi hapa.
Mimi naona kama unamchelewesha.
Subiri.
Kupigwa vizuri.
Mbona maliza mwenyewe.
Yes,
Niambie. Na wewe mpumbavu mwenzako alijifanya amekimbia. Nitamtafuta. Sema nakwambia aliyekutuma nani? Sema nakwambia.
basi. Huyu mtwenge risasi. Wamekuja mara ya kwanza nikawapiga makofi, nikawapiga makofi hawakusikia. Leo ndiye mchepe risasi. Kumbe akivaa kinyago ndo anatisha, sura ya kilembo kabisa hii.
Inuka! Inuka! Potea hapa! Kimbia, potea hapa! Na usije ukarudia tena siku nyingine. Pole sana mume wangu.
Kikoti.
Na basi.
Endelea na kazi.
Kuna uchafu wake kwanza. Sio cha kukaa hivi, vinatisha hivi.
Nimekwambiaje? Beba vikorokoro vyako uondoke. Toka! Nimekwambia toka, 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 toka. Nenda zako. Mara ngapi nilikuonya? Mara ngapi nilikuonya juu ya hili swala? Nimekwambiaje? Siwezi kuishi na wewe. Beba vikorokoro vyako uondoke.
Dada, naomba unisamehe.
Siwezi kukusamehe kwa sababu huna adabu wala heshima. Nakusamehe kwa kipi? Sasa basi. Beba, beba, beba kichwa chako. Beba!
Asa
Ah! Nitakuumiza.
dada, kumbe ulinichukulia nini nyumbani ukaniambia nje niishi nawe kama ndo hivi?
Kwa hiyo nimekuchukua uje kuishi naye, nije kuishi naye hapa kwa matatizo kama haya? Uje kuniharibia maisha yangu, uje kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Sikiliza nikwambie, maisha na wewe basi. Nenda zako kaangalia maisha kijijini yanavyokwenda. Na wewe kaka mimi wala simuogopi. Nenda, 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 nenda. Siwezi kuishi na wewe. Toka, toka. Inuka, inuka, nimekwambia inuka, inuka, inuka. Ah, toka zako, toka. Siwezi kuishi na wewe. Wewe mtu aina gani? Wewe vipi? Yaani mimi niishi na mtu kama nyoka humu ndani? Ha, siwezi. Yaani bora nenda kapambana na maisha ya kijijini kwa afu ndo utajua maisha yanaendaje. Mimi nakuchukua nikustiri hapa afu unakuja kuniletea upuuzi. Nenda zako kwa siwezi kuishi na mtu nyoka ndani mimi.
Niambie ukweli. Una shida gani?
Ujue Kikoti, mimi sasa hivi hata sijielewi. Nahisi tarehe zimenipita. Naona kama nina mimba.
Unasema kweli?
Nahisi mjamzito.
Sasa ngoja nikwambie. Kama kweli una ujauzito, kwanza kapime uthibitishe. Kama kweli una ujauzito, hiyo mimba usiitoe. Na unajua mimi nyumbani niko najenga nyumba. Na bonge la nyumba, hata hii nyumba hii mimi ndo nilimjengea bosi. Kwa nyumbani nipo najenga bonge la nyumba. Lazima nipate usingizi. Kwa na wewe huenda ukawa joto langu la usiku. Yes, yani ukawa joto langu mimi la usiku. Kwa hiyo hiyo mimba usitoe. Mungu amebariki, karibia nitaitwa baba.
Sasa mimi nyumbani nikifukuzwa au nikiojiwa nasemaje?
Sikiliza, na kakaangu mwanajeshi, nitakuja naye nyumbani hapo kwenu, ataongea yote kwa sababu mimi nikija pale hawezi kunielewa. Unajua mimi naongea sana Kiingereza. Babako naye Mtanzania. Kwa hiyo mimi nitakuja naye pale, kakaangu atajieleza mwanzo mwisho, watatuelewa. Na huyo mtoto tutamwita Kabuli, eti Kabuli. Nani? Nani? Tutamchagulia jina akishazaliwa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ila usi unakuja bila taarifa. Kuna mama yuko hapa na roho mbaya, kunguni mwenyewe akasome.
Sasa huo uninunulie simu ili niwe nakupigia.
Tutafanya mpango kwa hiyo nenda. Ukiwa unakuja hapa unatoa taarifa.
Haya.
Mungu umebariki. Kuitwa baba sio swala dogo. Yes.
Unajua nini tena? Chukua bastola mwana.
Bwana wewe, huu sio muda wa kuongelea mambo hayo. Yashapita. Huu ni muda wa kuangalia mambo yetu yanaendaje. Ingiaje kama unaingia chooni rafiki yangu?
Ah, bwana hapa si nyumbani bwana.
Tunawalibiana pozi bwana.
Cute rafiki yangu. Kuna kitu nataka tuzungumze.
Asante.
Nakuona.
Nakusikiliza.
Sasa mimi bwana, kilichonileta. Kwanza samahani kwa kuharibia starehe yenu. Lakini pia sina muda sana, lakini kuna kitu naomba kuongea nawe.
Nakusikiliza.
Hivi Cute rafiki yangu, una mpango gani wewe na mume wako mpaka sasa hamna mtoto? Unajua ni muda sasa upo kwenye ndoa lakini hauna mtoto. Wewe hujisikii vibaya?
Ni kwa nini unaniuliza hivi?
Ah, si kwa nia mbaya, nimeuliza tu. Vipi ukija kusikia huku mtaani mume wako pengine ana mwanamke huko kazaa naye, yani ana mtoto, unajisikiaje?
Unajua maswali yako leo siyaelewi. Yaani siyaelewi elewi maswali yako. Yaani mume wangu nikisikia ana mtoto huko nje, siwezi kukwambia nini nitamfanya, ila yeye na huyo mtoto kazi watakuwa nayo.
Sawa bwana, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Nimekuja kusalimia. Bye.
Wewe Jina, nahitaji pesa yangu. Nilikupa siku 3 na leo ndo siku ya 3. Pesa yangu hiyo imerudi.
Ina maana Cute uko serious? Sio mimi niliyokutapeli, aliyekutapeli ni huyo mganga. Afu leo unakuja kunifuata mimi.
Samahani Cutie, naomba usiniue rafiki yangu, samahani, tafadhali, pesa yako nitakupa. Nitaleta mwenyewe kesho, samahani.
Sihitaji masiala, sihitaji mchezo.
Tafadhali.
Nilikuamini sana. Sasa umevunja uaminifu. Ifikapo kesho asubuhi nahitaji pesa yangu iwe imefika pale nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Tajiri. Nakuona benchi kubwa. Umetulia tuna enjoy. Basi haya baadaye.
Wapi sasa?
Tajiri, chakula. Maswala si ndio maswala ya kula kula na nini hapa na pale. Basi sio tabu. Sio mbaya nikichukua kidogo.
Niambie wewe.
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kipi hicho?
Unajua nini mpenzi wangu? Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kwanza tulia kwanza. Kimenifaa nini? Shoga yako alipopandisha kambi hapo. Kuna kitu pia ulitaka kunieleza, lakini tukawa tumesitisha. Sijui itakuwa ni kipi hicho.
Ni kweli, sio kingine. Kuna habari njema nataka nikupatie.
Zipi hizo?
Mwenzio sasa hivi nina ujauzito. Sasa mbona kama umekasirika?
Cutie. Yaani Cutie inawezekaneje? Inawezekaneje lakini Cutie?
Kwani unapolima na kupanda unatarajia upate nini kama sio mavuno? Na mavuno yenyewe ndo haya. Sasa nashangaa mwenzangu unaposhindwa kunionyesha ushirikiano juu ya jambo kama hili. Na muda sio mrefu unakaribia kuitwa baba.
Cutie. Yaani wewe inawezekaneje unambebea mimba mtu ambaye sio mume wako na wakati mume wako uko naye ndani? Yaani inawezekaneje hapo Cutie? Wewe si kama sababu mimi kutaka mimi nife. Ah.
Sasa unakufaje? Unakufaje? Na huyu mtoto baba yake ni wewe, sio mwingine. Kuhusu yule mwanaume niachie mimi.
Cutie. Mimi acha nikwambie tu ukweli. Yaani kiukweli mimi siko tayari. Hii mimba ni bora uitoe tu.
Ha? Aise. Kitu nilichokuwa nakitamani muda mrefu. Nilikuwa nakililia muda mrefu. Leo hii nimekipata nikitoe. Labda tu nikwambie na nikutoe wasiwasi. Hii mimba siitoi, na wewe sikuachi, na huyu mtoto atazaliwa na babake utakuwa wewe, sio mwingine. Kuhusu yule mwanaume niachie mimi, mimi nitajua namalizana naye vipi.
Cutie. Yaani inawezekaneje? Yaani naona bora hata ingetoka tu. Kikweli yaani bora uitoe.
Sikuongopei. Kwa kutoa sitoi, ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta muda mrefu. Mimba sitoi, wewe sikuachi. Hebu kunielewa basi. Yaani usiwe na shaka juu ya hilo eti.
Hello.
Habari yako shemeji?
Salamu za uzima.
Nzima, unaongea na Maya, rafiki wa mkeo.
Ah, shemeji. Niambie shemeji.
Samahani, nilikuwa naomba kama utakuwa na muda tuonane na mazungumzo na wewe kidogo.
Ah, vipi leo au kesho?
Leo.
Ah, unahitaji tuonane wapi?
Nitakutumia location.
Ah, sawa.
Asante.
Ah. Chatandu. Chatandu.
Unajua kuna sehemu nawahi.
Ah.
Kuna shida gani?
Nadhani unakumbuka kuna siku nilikwambia kuna mtu namuhisi anatembea na mke wangu. Huyo mtu nishamfahamu.
Nani wa mjinga? Niambie. Hizi ngine ni dharau.
Tulia.
Niambie wana. Unajua hizi ni dharau. Hizi ni dharau unazofanya.
Sikiliza.
Yuko wapi?
Sikiliza. Kwa maana huyo mtu nataka nifanye mauaji makubwa sana. Na haya mauaji sio ya bahati mbaya. Ni mauaji ya kukusudia. Unajua hukumu hayo mauaji
Hapana.
ni kunyongwa mpaka kufa.
Ina maana uko tayari kuua.
Nimejitoa mwanga.
Utamua kabisa.
Nitamuua. Nimekusudia kuua. Nipo ndani. Naenda kufikiria jinsi gani nitakavyomuua huyo mtu.
Mbona umenipigia ghafla hivyo? Kuna nini rafiki yangu?
Rafiki yangu, huwezi amini.
Nini?
Baada ya kuona mvurugano wa muda mrefu, yani na vurugwa vurugwa, nikaona sielewi. Kabidi niende nikachukue kipimo. Nimepima, kipimo kinaonyesha nina ujauzito.
Wewe. We kitu na mimba? Mama, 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 mama. Mama, namuona shemeji yangu kimwambia.
Sikiliza sasa. Lakini huu ujauzito sio wa mume wangu, ni wa Bwana Chatandu. Ila sasa hii issue naomba iwe siri yako. Mimi nimeamua kukushirikisha wewe kama rafiki yangu wa karibu. Jambo kama hili ni jambo la heri, lakini lina utata. Hata sielewi nifanyeje.
Haya, master plan mwenyewe. Hey. Apandaye mbegu huota. Na wewe umepanda mbegu imeota. Sasa chagua kulea au kama vipi utoe. Mimi naondoka.
Vipi, mbona sikuelewi?
Au nielewi vipi? Au nielewi vipi nakati kila siku mimi naota ndoto za kufa kufa tu.
Kwa hiyo sasa hivi unaota ndoto hadi mchana?
Wewe unasema tu. Haki ya Mungu, yani mimi nakiona kifo changu kile kile pale. Na unajua kabisa mume wako ana bastola. Ah. Safari ya pili sasa. Ananiita ananiambia mswala hayo hayo.
Wewe usichokijua ni kitu kimoja. Yule mwenzio anamtafuta mtu, hajamjua mtu ni yupi. Kwa hiyo unavyoona anakuita kuita hivyo, sijui anakuambia kwambia nini, anajua labda kama ni wewe utaingia kwenye laini, lakini hana chochote anachokijua, hana chochote anachokigundua. Sasa wewe nashangaa unakuwa muoga na nini na nini, mbona kwa sikuelewi?
Cutie. Asubuhi ya leo mume wako ameniita kwamba ameshamgundua mtu anayetembea na mke wake.
Ah.
Wewe unacheka.
Unajua sio kwamba nacheka yanafurahisha.
Si mazuri?
Yaani nacheka. Sikiza nikwambie. Labda nikuhakikishie kitu kimoja. Kabla yeye hajamuua huyo mtu anayetaka kumuua, mimi nataka nimpoteze yeye, na ndio maana napanga mipango kila siku. Wewe umenisahau mimi nikoje? Yaani kabla hajafanya mauaji ya aina yoyote, mimi nataka nimteketeze kwanza yeye. Afu si tuendelee kula maisha yetu. Au umenisahau mimi?
Ndio unasema tu. Sasa kama ni hivyo, fanya haraka. Mimi kwa kweli mimi naogopa.
Wewe ondoa oga, ondoa shaka, jua kwamba hapa upo na mwanamke jembe. Niaminie mimi, mimi na plani nyingi wewe. Ah.
Sasa ndio fanya haraka haraka. Mimi kwa kweli mimi naogopa.
Ondoa oga.
Naogopa kabisa. Na ukizingatia yule mtu ana bastola.
Wewe fanya shughuli zako, kuwa na amani. Achana na hizo habari. Hizo habari niachie mimi. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako.
Sawa.
Tena kuwa na amani kabisa. Ah, nikajua una issue gani bwana.
Haya ni masuala ya nafsi lakini.
Bwana. Taka vitu vizuri afu unakuwa muoga.
Ndio shem, nakusikiliza.
Samahani shemeji, sitakuchukulia muda wako sana. Nilikuwa nataka nikuulize, wewe ulimpendea nini rafiki yangu Cute?
Shemeji, maswali gani unaniuliza hayo? Cutie kwanza, moja nilimpendea ni mwanamke mrembo, pili ni mwanamke mwenye mwonekano, tatu ni mwanamke mstaarabu, ni mwanamke asiyependa kuchiti. Yeah.
Vizuri. Afu mama, yaani huyu anafaa kabisa kuwa babangu. Wewe, maneno gani sasa haya?
Mwache mtoto, kwani kuna shida gani? Mwache, kwani hafai mimi kuwa baba yake?
Shemeji,
Ndio.
haujawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote kabla haujawa na rafiki yangu Cute?
Hapana, sijawahi kuwa na mwanamke yoyote hapo nyuma. Ndio.
Sawa. Asante.
Na huyo ni binti yako?
Ya, ni binti yangu wa pekee.
Oh.
Nampenda sana, anaitwa Vero.
Basi utachukua kiasi kidogo cha pesa. Chukua, usijali.
Shemeji bwana.
Asante.
Haya, usijali.
Na kama utojali, natamani siku uje shule na mama yangu na mimi niwaambie marafiki zangu ni baba yangu.
Shemeji, sisi tunashukuru sana. Asante kwa muda wako.
Haya, asanteni sana.
Bye.
Haya, bye.
Kiukweli kabisa nimefadhaika. Yaani unafikia hatua ya kumfukuza mdogo wako? Kweli? Hiyo roho umeitoa wapi wewe? Na kuuliza Cutie, hiyo roho mbaya umeitoa wapi wewe ya kufikia hatua unamfukuza mdogo wako?
Sio roho mbaya kaka. Huyu anakela huyu kaka, anakela huyu, umuone hivyo hivyo. Mimi sio kama nimemfukuza tu bila sababu. Kuna matatizo yake, yani mimi nimechoka kila siku. Amekuwa haniheshimu huyo, unavyomuona anafanya, yani anajiona yeye sasa hivi amekuwa. Sina kitu mimi nitakachomuelekeza akanielewa. Sasa mimi nikaona bora arudi nyumbani.
Dada, si uongee ukweli tu.
Ukweli gani? Ukweli gani unaotaka wewe?
Mke wangu, mbona hayo matatizo hujai kunifikishia?
Ni kweli mume wangu sijakufikishia, lakini niliona huyu ni mdogo wangu wa kike. Nikaona kwamba nijaribu kumuelekeza mwenyewe, labda anaweza akanielewa. Laiti kama angekuwa mdogo wangu wa kiume, mimi nisingeweza kumuelekeza kiivo. Lazima ningekwambia hebu jaribu kumuelekeza shemeji yako kwa sababu ni wa kiume. Lakini huyu wa kike matatizo mengine sio ya kukuletea wewe mume wangu. Ndio maana nikajaribu kuyasolve mwenyewe, lakini imeshindikana mpaka nimeamua kumrudisha kwanza nyumbani.
Hivi nikuulize, ni sababu gani kubwa ambayo imekufanya wewe ukamfukuza huyu? Sababu moja tu kubwa mpaka ukafikia hatua ukamfukuza ni ipi?
Sababu zipo kaka, lakini siwezi kuzisema hivi mbele za watu. Kwa nikija nikiyatoa sehemu kama hizi na wewe kaka ukajua, nakuwa kama tunadhalilishana. Ndio maana nilijaribu kumweka sawa kwa hali na mali. Nimejitahidi kumwelekeza mdogo wangu mpaka basi nimeshindwa, nikaamua kumrudisha kwanza akajifunze. Akikaa sawa atarudi, akijua kabisa kosa lake alilofanya atarudi.
Na mbona unavomfukuza haukunishirikisha?
Ni kweli sijakushirikisha, lakini nilijiona na mimi pia nina maamuzi. Kwa sababu kama niliweza kuamua kumleta hapa, basi hata kumrudisha pia niliweza. Ndio maana nikasema kwamba nimrudishe, alafu nitakwambia tu kwamba shemeji yako ameondoka.
Mimi nadhani kinachotakiwa hapa ni amani. Binadamu tumeumbiwa kukosea. Kama mdogo wako angekuwa ameshakukosea, mngekaa chini mkasameheana na maisha mengine yakaendelea. Lakini ulichokifanya wewe sio sahihi. Sasa huyu ataendelea kubaki hapa, ataendelea kuishi hapa. Umenielewa? Mimi nadhani sina muda wa kupoteza. Huyu ataendelea kuishi hapa na mambo yangu mengi ya kufanya. Nadhani tumeelewana.
Kaka huyo kama ataendelea kubaki hapa, utakuja kumkuta masikio tu. Yaani utakuja kuokota masikio tu hapa.
Wewe nazungumza mimi ni kaka yako. Usiniletee upuuzi. Nitakupiga makofi mbele ya shemeji. Umenielewa? Wewe unaongea ongea tu upumbavu hapa. Mbona mimi roho hiyo sina mimi? Wewe ukosei. Nisikize nikwambie. Usije ukanisababishia nikaongea mambo yako. Nina siri zako nzito sana. Lakini shemeji, usihofu. Ni masuala ya kifamilia. Kuwa makini. Nimemaliza. Mdogo wako ataendelea kuishi hapa. Sina muda tena. Na mambo yangu mengi ya kufanya. Nadhani amani itakuwepo. Shukuru sana. Nashukuru.
Yaani wewe nitakuonyesha. Ukikaa hapa ukae kwa akili yako timamu. Huyo kaka yako atakuja kuona masikio tu hapa. Nishafyeka masikio. Nataka kuniletea upuuzi mimi hapa. Nataka kuniharibia mambo yangu mimi hapa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
Nadhani huyu binti si mgeni kwako.
Ni kweli namfahamu vizuri sana.
Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kama mmoja wa familia.
Wow. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Karibu sana mdogo wangu.
Kumbe mdogo wake.
Karibu sana. Umefika lini mdogo wangu?
Nimekuja jana.
Safi sana.
Jisikie upo nyumbani na usisite unapokuwa na tatizo lolote kusema, sawa? Yaani hapa jione kama upo nyumbani, jione kama upo kwenye familia yako, kama upo kwa mama yako au baba yako au dada yako, yani wakuzaliwa kabisa.
Karibu sana.
Yaani usiwe na shaka aina yoyote.
Asante sana.
Karibu sana. Kikoti.
Naam bosi.
Mwanafunzi.
Kumbe mwanafunzi. Nilikuwa najua basi, nilikuwa najua.
Ndio ninakwambia mwanafunzi, shauri zako.
Sawa bosi. Mkuki kwa nguruwe.
Kwa hiyo tutaishi naye hapa kama mmoja wa familia.
Yes boss.
Na atasomea hapa Dar es Salaam.
Yes boss. Yes, yes. Asante sana boss.
Karibu sana Taiya. Asante sana.
Yes.
Sawa. Karibu mdogo wangu.
Asante sana.
Inabidi mpendane.
Yes, inatakiwa tupendane. Inabidi tupendane. Asante sana boss. Inabidi tupendane. Karibu tena. Kuwa tupendane. Kama alivyosema bosi, tupendane.
Oya sawa wanangu, ndo mmefanyaje? Mbona mmezingua? Yaani ndo mmepoteza kabisa. Sasa kama huyu mpumbavu ndo amekuachia msala amekimbia.
Dada, unajua nini? Ile ni mistake imetokea, afu kutupanga kama na bastola. Ungetuambia mapema, tungejua mapema kabisa huyu bwana na bastola, hata tukajipanga. Si tufanyeje?
Wewe fikiria kama mimi ningekosa mimi pale, wewe saizi ingekuwaje? Si ungeshabatuliwa saizi. Mbona mnafanya mambo hayaeleweki wanangu?
Unajua nini sister? Sisi umetupatia kazi tumeifanya. Umeona? Lakini ukutuambia kama jamaa ana silaha. Sisi tumefika pale tumefanya kazi kwenye uwezo wetu. Umeona? Sasa kama uzoefu wetu sisi hapa ni kukosa silaha. Sasa anategemea silaha. Anategemea ile bunduki ile, si ndio? Sisi tutamwangalia kwenye akili zetu, tutampima uzoefu wake uko wapi, tukimkamata tunamaliza ile issue shwa.
Sasa sikia mwanangu. Kama kweli ipo hivyo, mimi napenda kwanza wanaume wajasiri. Au si? Napenda wanaume nini? Wajasiri. Kama hiyo issue itaenda hivi, mwanangu atinta. Yaani atinta kudadadeki.
Ati koda dadeki.
Yaani mtaelewa.
Uhakika
Yaani mtaishi kizungu. Yaani sitoishi mimi tu peke yangu, mpaka nyinyi wenyewe mtafurahi. Kwa sababu mimi nisingeishi hivyo bila nyinyi. Na wasahau vipi mwanangu?
Au sio?
Zingatia hiyo babu.
Mimi nachokwambia hapo sawa. Sisi tukishamaliza kufanya kazi yetu vizuri. Tukishamaliza kufanya kazi yetu vizuri, tunakuomba sisi nao utuzingatie.
usizungue,
Kwa sababu tukishampoteza yule, alafu katuacha, sisi tunaanza na wewe.
sije ukazingua.
Wewe mwanangu uniamini?
Nakuamini. Nakuamini mwanangu.
Fresh. Hiyo imeisha hiyo mwanangu.
Au sio? Au sio?
Yaani kilo safi.
Basi poa.
Fanya kweli mwanangu.
Basi poa.
Nakuamini.
Au sio?
Poa poa.
Wewe mwanangu, kama ulivyoona mwanangu. Mtoto anasema ana nini?
Uhakika
Ana hela. Kwa hiyo tupige mzigo tumalize. Alafu mambo yakae sawa. Au unasemaje? Hizi hapa.
uhakika.
Tushuke.